Sana nashukuru.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Janet Ogola, natoka Musoma, Mara.
Kutoka Musoma Mara mpaka hapa Ukombozi. Naona una furaha, umefunguliwa.
Nimefurahi sana ibada hii nzuri na nguvu za Mungu.
Ndio, ndio.
Hii madhabahu ina nguvu.
Unajisikiaje kuwa katika madhabahu ya huduma ya ukombozi kutoka Mara?
Najisikia furaha sana na nitaendelea kuhudhuria mpaka Jumanne nitakuwepo.
Jumanne ni ibada ya kuteketeza irizi za kichawi na kuchoma kazi za kichawi. Umejiandaje?
Nimejiandaa kuja kutekeleza na kuchoma na kumaliza kabisa.
Ndio, ndio. Waalike watu watatu wanaotufuatilia kutoka Mara, watufuatilie kupitia TV yetu
TV yenu kule haijafika
ya huduma ya ukombozi kwenye simu.
kwenye simu mpaka niwapelekee taarifa, kwa sababu nimekuja huku, wengine wanasubiri nitoke huku niwape majibu.
Ndio. Ndio. Na majibu gani unawapelekea?
Majibu nawapelekea. Kwanza nataka niwapigie simu kwamba mambo ni mazuri, madhabahu ina nguvu, waje na wao wafunguliwe.
Ndio. Asante, ubarikiwe.
Amina.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Nderingo kutoka Kia.
Kutoka Kia. Umefunguliwa?
Ndiyo, imefunguliwa sana.
Ndio.
Ndio ndugu yangu.
Umejiandaje kuelekea ibada ya Jumanne?
Jumanne naenda kujiandaa.
Ndio, ndio.
Ndio ndugu yangu.
Na utakuwepo?
Naam.
Utakuwepo Jumanne?
Mungu akipenda nitakuja.
Pi.
Naitwa Debora kutoka Kikatiti.
Hebu tuambie leo ibada imekuwaje kwa upande wako?
Ibada leo ilikuwa nzuri sana, tumehudumiwa. Ndiyo kabisa.
Umefunguliwa. Umejiandaje Jumanne ibada ya kuchoma irizi za kichawi na kuharibu kazi za shetani?
Nimejiandaa kwa nitakuwa na maisha mazuri sana, maisha yangu yatafunguka.
Utakuja na nani Jumanne? Waalike watu watatu.
Nitaalika mama yangu, baba yangu na ndugu zangu.
Ndio, ndio. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Ana kutoka Ngulelo.
Hebu tuambie ibada ya leo umeionaje kwa upande wako?
Ibada ya leo kwa kweli ni nzuri mtumishi, kwa sababu mimi mwenyewe nimefunguliwa.
Ndio.
Ndiyo, nimefunguliwa katika eneo.
Tuliona pia umeonekaniwa, ulijisikiaje?
Nilijisikia amani, nilijisikia furaha sana.
Na unaamini upo huru sasa?
Niko huru na naendelea kumtumikia na kumshukuru huyu Mungu wa madhabahu ya ukombozi.
Umejiandaje kuelekea ibada ya Jumanne, ibada ya kuchoma irizi za kichawi?
Niko tayari, nitahudhuria na nitaomba kibali na nauli pia, maana natoka mbali.
Ndio. Waalike watu watatu ambao unatamani watufuatilie ama waweze kufika siku ya Jumanne.
Amina mtumishi, nitafanya hivyo.
Naitwa Margaret kutokea kwa Mrefu.
Hebu tuambie ibada ya leo imekuwaje kwa upande wako?
Ibada ya leo ni nzuri na ni njema pia na ina ushuhuda mkubwa sana kwa upande wangu.
Ndio. Ndio. Umejiandaje Jumanne kuelekea ibada ya Jumanne?
Mapema sana nawakaribisha na wengine wote wanaotutazama wakaribie, ibada yetu ni nzuri.
Waalike watu watatu wanaotutazama muda huu hapa. Unamwalika nani na nani?
Nawaalika marafiki zangu wote Ngulelo kwa Mrefu. Ya, nawaalika na wengine walioko mbali Dar es Salaam, marafiki zangu wote nawaalika.